Kuna jambo nataka nikushirikishe.
Mwaga maji.
Maji.
Sasa unakwenda wapi?
Katika maji.
Ah, yani sina maana hiyo. Sasa maana yangu ni kwamba unieleze hilo jambo ambalo unataka mimi kuniambia.
Ah. Kuna katoto fulani kabinti. Kazuri. Kananipenda lakini sijai kumwambia, sasa sijui.
Ngoja kwanza. Kana kupenda au unakapenda?
Nakapenda.
Wewe sasa. Eh?
Sasa jinsi ya kumfikishia maneno mazuri. Unajua heji imeenda, umri umeenda.
Eh.
Sura ya haya inanijia.
Ushakaa naye hivi mkiwa wote wawili hivi au kutumia naye chochote kumpa kitu au
Vihela anachukua.
anachukua?
Vihela vya mafuta anachukua. Siku akiwa na shughuli kijola anachukua.
Aha. Sasa babu, ukiona mwanamke
Sio vijola tu, hadi mitunzo kwenye kutunza. Anatunza, na sio tu kutunza hela, hadi makabati.
wewe.
Sio kabati tu.
Aha.
Hadi vitanda anatunza.
Sasa nasemaje? Yaani ukishamwona huyo anapokea ina maana huyo yuko tayari. Wewe tatizo lako uko kama samaki. Unajua samaki ana mengi ya kusema isipokuwa mdomoni ana maji. Wewe una maji wewe.
Mimi we
Yaani sio kama una maji yako mwilini umeloa, hapana, isipokuwa wewe swaga huna. Sasa sikiliza nikwambie, nikusaidie jambo. Mimi si ndo mjukuu wako Faida.
ndio shughuli ya wana.
Unanikubali? Sasa iko hivi, hakuna mwanamke anayemkataa mwanaume. Yaani kama anaweza kupokea ukimpa kitu, basi ana uwezo wa kutoa.
Ndio.
Ana uwezo wa kutoa, utapata.
Namwambiaje?
Sasa nakupa swaga. Ukifika pale, la kwanza msifie. Yaani mpe sifa hata kama zile sifa ambazo yeye hana. Kwanza unamvimbisha bicho. Mwambie mtoto mzuri sana. Ningekuwa mkamu wako wewe, mimi ningekuoa, ningekuweka ndani. Isipokuwa mimi sikuoa sasa hivi, watasema mimi umri wangu nimetumia na nani? Mwambie ng'ombe azeki maini, umri ni namba.
Ndio.
Mtoeze. Mlainishe, mpe maneno matamu, atalegea legea tu. Mwambieje mimi ni nsamboi wa zamani. Hayo makunyanzi ya sura, ila mimi ndani ni mzuri kweli kweli. Mwambie hakuna nsamboi kama mimi. Kama unabisha tende ndani. Ndani kuna nini? Shikilia hapo hapo, ng'ombe azeki maini.
Ndio.
Una vitu vingine havioneshwi hadharani, utaenda kuviona ndani. Mwambie aliyomo hayamo. Babu wewe umecheza kibisa we.
Ndio.
Sasa wewe lingu lingu wewe viuno sina mwana lingu. Lingu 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 cheza lingu lingu lingu. Anakukataaje babu, hujazeeka?
Sasa
Mengine mimi navitoa kwako wewe hujui.
na hii nyingine, na hii nyingine. Yapo kote kilingo lingo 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 mwana.
Lingu lingu lingu. Wewe sasa namna hiyo anarukaje? Sasa hayo unampigia kidogo, mwambie ndani yapo mengi.
Mama. Kwa hiyo niende.
Uwe nenda. Na ukiona kuna sehemu umeteleza, tutakuwa tuna chat pale sehemu za swaga.
Lazima kuchache kidogo usahau kusoma.
Kusoma umesahau?
Nitakupia.
Basi mimi nitakaa, mengine nitakuwa na rekodi kwenye simu afu nitakupa uende naye. Ila usisikize pale pale.
Sawa.
Unaifanya ngoja kidogo naongea na simu, kumbe unasikiliza swaga, ukija unamtupia. Babu atoki. Kama anaweza kupokea, anaweza kutoa. Babu huyo umempata.
Nimpata.
Kuwa na amani.
Sawa.
Haya.
Na nikimpa hakuna nini.
Una jingine?
Labda tu yetu.
Utakuja kwako.
Sawa.
Pale kwako pabovu sana.
Pale macho watu.
Njoo kule. Mimi na muziki mkubwa utafungulia kule. Si unajua napenda muziki?
Shuna shuna wana.
Haya babu. Zingatia namna hiyo. Babu wewe hujazeeka maini. Yaliyomo yamo.